Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana wapendwa wetu wote katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Kama kawaida, vipindi vyetu vya Bible Study vinaletwa na Kanisa la Umoja lililopo Dallas, Texas. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali kingine tena cha kuweza kujifunza neno la Mungu kwa kutumia njia ya mtandao. Vipindi vyetu vya Bible Study vinakuwa kila Alhamis kuanzia saa 1 mpaka saa 2 kamili usiku, na Alhamis ya mwisho wa mwezi huwa tunakuwa na kipindi maalum, kipindi cha maswali na majibu kwa muda wa dakika 90. Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba anatupa kibali hiki cha kuweza kuzungumza na watu wote ulimwenguni wanaozungumza lugha ya Kiswahili. Basi bila kupoteza muda, ningeomba nimkaribishe Brother Jerry Mkony ili aweze kuendelea na kutupa utaratibu wa vipindi vyetu vya Bible Study. Karibu sana Brother Jerry.
Amen, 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 amen. Asante sana. Nikushukuru mtumishi wa Mungu dada Prisca Mungai Mshana kwa ukaribisho huo, akizungumza mbashara kutoka makao makuu ya huduma zetu za Umoja Dallas, Texas. Nikiwakaribisha ikiwa ni siku nyingine ambayo imependeza Mungu kuweza kuwa pamoja nasi, ikiwa ni siku ya sio nzuri sana katika historia ya Marekani, ni Septemba 11. But ni siku nyingine ambayo Mungu ameweza kutuandalia kwa mwaka huu. Tutakuwa na sehemu ya pili ya kipindi chetu cha Biblia. Title ikiwa ni kuhusu, je, Biblia inasemaje kuhusu mwanamke kuwa mchungaji? Biblia inasemaje kuhusu mwanamke kuwa mchungaji? Wiki jana sehemu ya kwanza tulifundishwa naye mtumishi wa Mungu mchungaji Catherine Abihudi kutoka pale Illinois, na wiki ya leo namshukuru Mungu kwamba namuona amekwisha ingia, yuko tayari kuingia katika sehemu ya pili ya kipindi chetu. Lakini kabla ifanye hivyo, kumbuka basi nafasi yako ya kipekee kabisa ya kuwa shemasi, ukikaribisha mwingine popote pale duniani kwa taarifa kwamba kipindi chako cha Bible Study kwa lugha ya Kiswahili kinachoija kwa kanisa na makanisa Umoja kipo hewani. Kama nilivyosema, ni Septemba 11 kwa siku ya leo, ni wiki ya 37 katika zile 52 za mwaka huu, ikiwa ni siku ya 365 katika zile 365 tunazotegemea. Kwa hiyo utaona namba zimekaje kaji pale, siku 285 samahani, katika zile 365 tunazotegemea. Sehemu ya kwanza ya wiki jana tulijifunza mengi sana, pamoja na declaration ambayo mtumishi alitoa moja kwa moja, lakini kumbuka basi alianza na Efeso 4:11 mpaka 16. Foundation ilikaa pale katika Efeso 4 na alitupa rai tujisomee wa Efeso 4 kama ilivyo yote, kwa maana hiyo ili kuweza kupata yale ambayo yalikuwa anayafundisha. Sehemu ama point tatu kubwa ambazo alikuwa anazungumza kwamba huduma ambazo wanawake wanazo, pamoja na kwamba alisema kwamba kuna sehemu aliona katika Biblia ambaye anasema anaweza kuwa mchungaji, anasema kwamba amethibitishwa na Roho wa Bwana kwamba amemwagia hicho juu yao, na akapita katika mistari kadhaa katika Agano Jipya kuthibitisha kwamba kuna utume wa utumishi wa wanawake katika ngazi tofauti tofauti. Alifungua Warumi 16:1 mpaka 2, Matendo 8 akizungumza wakina Priscilla na Akila, lakini vile vile anasema kwamba kuna tafsiri ya maandiko ya kumzuia mwanamke asiwe kiongozi kikanisa katika eneo fulani. Timotheo wa kwanza alikuwa 2 mpaka 12. Alipita katika vitu vingi sana katika hicho. Kwa siku ya leo atakuwa anaingia katika sehemu ya pili na ya mwisho, atakuwa hewani kama dakika 40 hivi, and then tutaingia katika sehemu ya maswali na majibu. Na wakati huu basi, wakati namkaribisha, kumbuka basi nafasi yako ya mwisho ya kuwa shemasi ya kutuma ile flyer. Ataingia, atafunga kipindi kwa sala ya jioni, and then ataingia moja kwa moja katika sehemu ya pili. Of course ikimpendeza anaweza kapita kidogo kazia katika sehemu ya kwanza pale tulipokuwa tumeishia. Mtumishi wa Mungu mchungaji Catherine Abihudi, karibu tena katika kipindi chako hiki cha Umoja Church Bible Study kwa lugha ya Kiswahili. Karibu tuingie katika sehemu ya pili ya somo hili la Biblia inasemaje kuhusu mwanamke kuwa mchungaji. Karibu sana mtumishi. Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana, nashukuru. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya nafasi hii ambayo ametupa kuweza kusanyika tena. Asante kwa ajili ya introduction pamoja na revision ya somo. Mungu akubariki sana, imenisaidia kuanza kwa uendelevu badala ya kurudi nyuma. Hiyo ni baraka. Basi tumshukuru Mungu wakati huu ili tuweze kuanza kwa pamoja. Baba yetu na Mungu wetu, wewe kwa upendo wako ambayo ulituumba kwa mfano na kwa sura yako mwenyewe, lakini zaidi ya hapo ukamtoa mwana wako wa pekee Yesu Kristo kufa msalabani kwa ajili ya msamaha wa dhambi zetu sote. Na ni kwa njia hiyo pekee tumeweza kuungamanika, tumeweza kutambua, tumeweza kujua ukuu wa upendo wako na rehema zako juu yetu Kutuita tungali bado wenye dhambi kuwa watoto wako. Naam Bwana, kama watoto wako tumeitika wito, na mchana wa leo, ni jioni ya leo, usiku wa leo Baba, tumekusanyika kama watoto wako tulioliamini jina lako, ambayo umetuzaa kwa Roho wako Mtakatifu, umetufanya kuwa viumbe vipya, na Bwana umetutambulisha kuwa ni kanisa lako. Basi Bwana, wakati tunapoliangalia neno lako, twakusihi si kwa akili wala kwa uwezo, kwa ufahamu, kwa uzoefu wala kwa mazoea, bali Roho wako Mtakatifu, yeye aliye mwalimu wa kweli, anayetutia katika kweli yote, ndiye ambaye akatuongoze kila mmoja kwa nafasi yake. Ukatusaidie e Bwana kuwa na imani katika wewe na katika neno lako, na zaidi sana katika kile ambacho umeliitia kanisa lako hapa duniani. Umemwita kila mmoja wetu hapa duniani kufanyika chombo kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu kudhihirisha utukufu wako kila mahali ambapo tulipo. Jioni ya leo ukawe na njia, ukanitumie kama chombo chako, na zaidi sana Baba ukatufundishe sote kama mwili wako, ili tukanoane kama vile neno lako linavyosema. Tutoke mahali hapa Bwana, akili zetu zikiwa zimefunguka kutamani kukujua wewe zaidi, kukutafuta wewe zaidi, kukutumikia wewe zaidi na kupendana zaidi. Katika jina la Yesu Mwokozi wangu na Mwokozi wetu sote ninaomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen, amen. Karibuni tena. Nimejiambia kwamba nitakuwa very brief leo ili tupate muda wa kutosha kuweza kuwa na maswali, lakini sio tu maswali, kuweza pia kutoa nafasi kwa ajili ya wawakilishi wengine ambao tuko mahali hapa kuweza kuchangia ufahamu, kuweza kuchangia experience, kuweza kuchangia chochote kile ambacho Bwana amekiweka ndani ya moyo wako kwa habari ya somo hili. Nirudie tena, wiki iliyopita nilisema ya kwamba siji kuprove au kudisprove, lakini nimekuja kuweka shule zote ambazo ziko zinaloliongoza kanisa kote duniani. Kwa nini kanisa lingine au kwa nini makanisa baadhi yanakubali huduma za mwanamke kuwa katika uongozi na kwa nini makanisa mengine hayakubali, na tukaangalia ni sababu gani ambazo hasa zinaletea mgawanyiko huo. So nakumbuka tulifunga kwa kumaliza kama ni tulifunga niki introduce school of thoughts, mawazo au shule zilizotamalaki ambazo ni chanzo au ni msingi mkubwa ambapo limeleta ugawanyo huo. Nitaanzia hapo briefly, alafu nitakwenda kwenye andiko kuu ambalo linachangia sana au linaangaliwa sana tunapozungumza juu ya interpretation ya huduma ya mwanamke katika maandishi ya Paulo alipozungumza wanawake wanyamaze kimya. Sasa kama tulivyosikia utangulizi wiki iliyopita nilisema tunamwangalia yeye mwanamke anaweza kuwa mchungaji au la, au kuwa kiongozi katika mwili wa Kristo kama kanisa. Hiyo ndio thema au hilo ndio wazo kuu, lakini katika kutafuta ndani ya neno katika Biblia ni wapi yuko mchungaji, hata mahali ambapo ametajwa hilo neno tu mchungaji kama mchungaji, nikasema ya kwamba nilishangaa kuona ya kwamba ni maeneo machache sana yametaja neno mchungaji. Yesu Kristo ndiye pekee ametajwa mara nyingi zaidi katika Agano Jipya, neno hilo mchungaji likitumika zaidi kama yeye mchungaji mchungaji mkuu, lakini pia tunaliona linatajwa katika Waefeso ikiwa ni moja au miongoni mwa huduma tano zinazozungumzwa katika Waefeso sura ya 4 ambazo Yesu Kristo yeye ameziteka mateka na kuzitoa kwenye mwili wa Kristo ili zikapate kulijenga kanisa. Nikasema katika kusoma na katika hata uandishi kwa mujibu wa lugha ya Kiyunani, haya maneno au hizi title tunazoziita sisi ni title, lakini pretty much ni huduma, hazijanenwa kwa jenda, zimenenwa katika wingi au katika what is it, inclusivity. Sio kwamba halijatumia neno kwamba hili ni jenda kwa ajili ya mwanamke au kwa ajili ya mwanaume, lakini Biblia inasema amejitwalia walimu wengine kuwa mitume, manabii, wachungaji na waalimu, ili ya kwamba kulijenga kanisa, kulifundisha na huduma ya, ili kwamba huduma iweze kufanyika katika mwili wa Kristo. Again, Waefeso sura ya 4 mstari wa 11. Sitaki kurudia kusoma, lakini nataka kuleta picha.
So again, katika sura yote inazungumza juu ya mwili na inatia moyo na kuelekeza kila kiungo ni lazima kiweze kufanya kazi. Sasa kama kanisa au kama Wakristo sote tunakubaliana ya kwamba Yesu Kristo alilizaa kanisa pale msalabani. Kanisa limezaliwa na kanisa ni mwili wa Kristo, na mwili wa Kristo ni wote waliomwamini yeye, waliompokea kufanyika kuwa watoto wake, na sio jengo au sio dhehebu na kadhalika. So na huu mwili sio tu wanaume peke yake au wanawake peke yao. Huu mwili wa Kristo ni jumlisha ya jenda zote. Kwa hiyo tumefanyika kuwa ni mwili wa Kristo. Na Paulo huyu huyu ambaye again anatuchanganya sehemu nyingine, amelinena moja kwa moja kuwa kanisa ni bibi harusi wa nani? Wa Kristo. Akaeleza pia kwa mfano wa ndani sana katika sura ya 5 ya Waefeso. Ukiangalia mfululizo wa sura ya 4, anapofika sura ya 5 anazungumza juu ya ndoa, lakini then ana flip kwamba mimi sizungumzi tu, lakini siri ambayo ipo katika Kristo. Anasema vile ambavyo Kristo ni kichwa na kanisa ni mwili wa Kristo, kama ilivyo mume ni kichwa na kisha mke ni mwili wa mume. So analeta relevance ya kuonyesha ya kwamba uhusiano huu tulionao na Mungu ni sawa au unafanana na uhusiano ulioko katika ndoa, bali inamfanya Kristo ndio kichwa na inatufanya sisi kuwa ni mwili wote pamoja bila kutubagua au kututenganisha. So hiyo nayo ni habari nyingine, sitaki kwenda huko leo kwa undani, ila nataka tunapozungumza tuwe na upana huo na uwazi huo. So hayo ni mambo machache ambayo tuliyagusia katika mazungumzo ya wiki iliyopita. Nikasema kwamba kuna kama vitu vitatu au mawazo matatu au interpretation tatu kubwa ambazo zinaleta na kuleta huu mgawanyo unaotuonyesha kwa nini wengine wanakubali na kwa nini wengine wamekataa. Nataka kurudia hapo. Nitaanza na ya kwanza. Kuna wale ambao ni katika kutafsiri scripture, interpretation ya scriptures, wanatafsiri maandiko literally kwamba ilivyoandikwa ndivyo ilivyosema na ndivyo inavyomaanisha, ndivyo itakavyobaki kuwa. Kwa hiyo tunaposoma Timotheo wa kwanza sura ile ya 2 na mstari wa 12, Timotheo sura ile ya kwanza, Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 12. Mstari tulisoma last week, kwa hiyo hatutausoma, tutanukuu. Anasema simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha. Kwa hiyo watu ambao au kanisa au mlengo ambao unatafsiri maandiko literally kama ilivyoandikwa, wanasema hii ni agizo, hii ni amri ambayo inahusu kanisa lote from then mpaka mwisho Kristo atakapokuja kulichukua kanisa lake. Hakuna swala la kusema ngoja tuangalie lugha, ngoja tuangalie labda ni mazingira au ilikuwa linamaanisha. No, it's literally imeandikwa ndivyo ambavyo imeandikwa. Kwa hiyo hakuna otherwise au mkabala juu ya hiyo. So wakati sasa wengine katika mstari huo wanaliapproach kwa mtazamo tofauti na kusema kwamba hapa kuna swala la culture, kuna swala la mila na desturi ya lile eneo. Kwa hiyo si kana kwamba ni agizo na ni amri kwa kila kanisa duniani kote, lakini linahusu tu eneo moja. Kwa hiyo hilo ni fungu moja. Fungu la pili ni wale ambao wanayaangalia maandiko kwa kuangalia hermeneutical, kwamba tunaangalia ni jinsi gani tunaweza kufikia maamuzi au mwisho au tafsiri ya mwisho kwa kuangalia vitu vingi kwenye mstari mmoja. Je, mila imechangiaje? Je, ni nyakati gani? Je, anazungumza na nani? Ni nani anayesema? Je, lugha gani imetumika? Je, tukiangalia chapta yote, sura ya chini na ya juu, ya kushoto na ya kulia, inazungumza nini juu ya hili? Ndipo wanapofikia uamuzi wao. Wamesimama, au hawa hermeneutical people wanaoangalia tafsiri Biblia kwa mtindo huo, wameliegemea sana theory yao juu ya Wagalatia sura ile ya 3 mstari wa 28.
Wagalatia sura ya 3 mstari ule wa 28, wakikazia na kusema ya kwamba kazi ya Yesu msalabani ilikuja kuturudisha kule alikoumba Mungu kwenye kusudi lake la kwanza kabisa alipomuumba Adam na Hawa, mume na mke, walikuwa ni mmoja, lakini anguko lilipotokea ndipo ugawanyiko ukatokea. Na wamebase katika understanding hiyo wakisema ya kwamba mila na desturi zote zimezaliwa baada ya anguko. Utengano kati ya Adam na Hawa ulitokea baada ya anguko. Tukisoma kwenye hiyo sura hatutakwenda, naomba uweze kuandika, unaweza ukaenda kusoma deeper, ila tu kwa kukupa maybe dondoo juu juu kabla sijarudi kwenye Wagalatia sura hiyo ya 3 na mstari wa 28. Argument ni kwamba Biblia inapozungumza sura ya kwanza mstari wa 26 na 27 kwamba Mungu aliumba akawaumba mtu mke na mume siku ile aliyowaumba akawabariki. That is, hiyo ni Genesis 1 mstari wa 26. Akaumba mtu mume na mke akawaumba akawabariki. Ile lugha ukisoma pale vizuri kwa utulivu unaweza kuona ya kwamba oh, creation ilifanyika the same day, na kisha Mungu akawapa jina moja wakaitwa Adam. Adam halikuwa jina la mwanaume, lakini ilikuwa jina la kiumbe ambacho Mungu amekiumba, na hiyo pia iko backed up na Mwanzo sura ya 5, Mwanzo sura ya 5 mstari wa kwanza na wa pili. Inazungumza Mwanzo sura ya 5 mstari wa kwanza na wa pili, siku ile Mungu aliwaumba akawaita Adam, akamwita Adam. So haikuwa swala la jenda, ilikuwa ni swala la sura ya Mungu na mfano wa Mungu aliyoutengeneza. Then wanasema ya kwamba sura ya pili inazungumza details, na wengi tumekuwa tukijua tukijifunza, hata binafsi nimekuwa katika hiyo theolojia kuambiwa ya kwamba ya mwanamke kutoka kwenye udongo, mwanamume ndio alitoka kwenye udongo, kwa hiyo basi sophisticated creature na kadhalika, lakini tulitoka kwenye mbavu ya nani? Ya Adam. Mwanamke alichomolewa kwenye mbavu ya Adam. So Adam anapoamka anazungumza na kuangalia na kusema, oh, huyu ni nyama katika nyama zangu na mfupa katika mfupa wangu. Kwamba haikuwa tu kumbe ni mbavu, pia kulikuwa na nyama ambazo Adam amegundua kwamba nimechomolewa, kwamba kilichotoka ndani ya Adam hakikuwa tu kaubavu kamoja alafu Mungu akamultiply kaubavu na kutengeneza kila kitu, la hasha. Lakini mwanamke mzima kama alivyo alikuwa ndani ya Adam, ndani ya kile kiumbe alichokiumba Mungu kwenye Genesis 1, na hivyo alitenganisha, aliseparate, alitoa katika hawa wawili akaseparate, ili ya kwamba badala ya kuwa ndani ya kiumbe kimoja, let them be two different reflection, na sura yake na mfano wa Mungu ukawa expressed, ukawa umeonyeshwa image ya Mungu kupitia wote wawili na sio mmoja. Na ndio maana ili kusudi la Mungu kuweza kutimia kupitia hapa duniani kupitia uumbaji wa Mungu wa kumuumba mwanadamu hauwezekaniki kwa namna yoyote isipokuwa kwa viumbe vyote viwili kuwepo. Anazungumza kwa habari ya kwenda kutawala, have dominion over everything. Amri hiyo na agizo hiyo wakati Mungu anaitoa katika Mwanzo 1 haikuwa gender bias, no, aliwaagiza wote go have dominion, ili wakamiliki, ili wakatamalaki. La pili, akazungumza kwa habari ya kuzaa na kuongezeka, na tunaona ya kwamba amri hii haiwezekaniki ikiwa tu kuna jenda moja, lazima ushirikiano wa jenda zote mbili ziweze kufanyika. Na katika kumiliki then kuna nini? Kuna uwezo na kuna gifting ni karama, kuna upawa, kuna skills ambazo Mungu amempa mwanadamu, mume na mke tofauti. Ili kuweza kumiliki, ili kuweza kutamalaki, lazima hawa wawili waweze kufanya kazi kwa pamoja ili udhihirisho huo uweze kuonekana. So with that background then Adam anaamka anasema, huyu ni nyama katika nyama zangu, huyu ni mifupa katika mifupa yangu, kwa sababu hiyo ataitwa nani? Mwanamke. Hakumwita hata jina, hakumwita Hawa, no, alimwita mwanamke. Hawa tunaona ni jina linalokuja baadaye mwishoni kabisa mwa sura ya 3 ya kile kitabu cha Mwanzo. So argument kubwa inasema hivi, sura ya 3, kwa hiyo sura ya pili hawa watu ndio maana sorry nimalize hapo, anasema Adam akamaliza kwa kusema Kwa sababu hiyo mtu ataacha mama na baba yake, ataambatana na mke wake, naye atakuwa mwili mmoja. Kwa hiyo muunganiko wa Adam na mwanaume na mwanamke ndiyo mwili mmoja unapoweza kuonekana, si vinginevyo. Like kwamba kwa sababu hiyo basi mmoja hawezi kuwa mwili mmoja. When they come hawawi wawili, anakuwa mmoja. Kwa nini? Kwa sababu huyu mwingine alitoka ndani ya huyu mwingine. Wanapokuja pamoja ndipo wanakuwa mmoja na ndipo wanaweza kudhihirisha utukufu wa Mungu. Okay. Fast forward, tunakuja kwenye kitabu cha sura ya 3 ya kitabu cha Mwanzo, ndipo hapo tunaona nyoka anazungumza na mwanamke, na tunajua anakula tunda, then anampa na mme wake anakula tunda, wanagundua wako uchi, Mungu amekuja amekasirika. Maisha yangu yote ya Sunday school ya kitoto niliamini kabisa, mpaka kesho kutwa kila ninapozunguka nikiulizaga hili swali wote tunakuwa na jibu hilo. Mungu alilaani vitu vingapi? Tunasemaga vitu vinne. Mungu alimlaani mwanamke, alimlaani nyoka, alimlaani Adam na alilaani ardhi. Lakini unaposoma kwenye ule mstari sura ya 3 tunagundua ya kwamba Mungu alisema straight forward, ardhi imelaaniwa kwa sababu yako, nyoka umelaaniwa wewe kuliko viumbe vyote. Lakini alipokuja kwa mwanamke akamwambia, kwa sababu ya hilo ulilofanya nitakuongezea uchungu. There was no a direct curse. Alipokuja kwa Adam hakumwambia Adam umelaaniwa, hapana. Lakini kwa sababu hii unajua nini? Kwa jasho utakula. So in other words, Mungu akatoa matokeo ya kile ulichokifanya. Kwa sababu gani? Kumekuwa na utenganisho. Na then katika kuongea na mwanamke akamweleza kwa habari ya utungu, akamweleza kwa habari ya vita itakayokuwepo kati yako wewe na uzao wa nyoka, na mwisho akamaliza, tamaa yako itakuwa kwa mume wako, naye atageuka na kukutawala. Oh, so we discover separation na tofauti ya mamlaka inatokea rasmi baada ya anguko. Hawa utatamani kuwa na ule ushirika wa zamani, utatamani kuweza kutembea pamoja na kumuuliza leo tule nini, twende kwenye matunda, kwenye maembe au twende kwenye bananas. Lakini atageuka na kukutawala. Kwa nini? Kwa sababu sikio lake halitaki kusikia sauti yako tena, kwa sababu umemgharimu utengano kati ya yeye na Mungu, umemfanya aonekane si mwaminifu, ule uchungu. There was a separation kati ya Adam na Hawa, kati ya mwanamke na mwanaume. Kulikuwa na separation kati ya Mungu na mwanadamu. Kumekuwa sasa na separation kati ya Mungu, ya mwanadamu na nini, na dunia na ulimwengu. Miba na michongoma ikazaliwa hapo, na vingine, yani hostility ikatokea hapo. Na hapo hapo Mungu akawa ametangaza swala la ukombozi kupitia uzao wa mwanamke, ya kwamba nitarejesha ushirika huu, nitaondoa. Akatoa na nini? Akatoa na mwanakondoo akachinja na kuweza kuwafunika na kuwavisha as a prophecy ya kitu kitakachotokea mbeleni. Tunaona ya kwamba mwisho wa hapo, baada ya matamko hayo ya Mungu kuwaambia nini kitafanyika au matokeo ya kosa mlilolifanya ni hili, manake niliwaambia mtakufa, ni kweli kifo iko kinakuja na matokeo yake ni haya yatatokea. Mwanangu, utatamani kweli kwamba ile baby na sweet honey iendelee, lakini no, atageuka na kukutawala. Na kisha tunaona kwenye mstari wa mwisho wa kitabu kile cha 3, mwanamume akageuka, Adam akageuka, akamwita, not akamwita, akamtaja, akamname mke wake Hawa. Neno lile name, ukiangalia wanasema wataalamu wa lugha, neno lile name ni neno lile lile lililokuwa sawasawa na alilolitumia alipowaname wanyama. Ni tofauti na alipomcall you are my wife, you are bone of my bones, alimuita wewe ni nyama katika nyama zangu, lakini hapa akamtaja utaitwa Eva, kwamba utakuwa ni mama wa mataifa. Adam kwa mara ya kwanza ana exercise authority juu ya mke wake, ana exercise utawala juu ya mke wake, ana exercise umiliki juu ya mke wake kwa sababu ya anguko. Kwa hiyo hawa ndugu zetu ambao wana argue juu ya ukombozi wa Mungu ulikuwa unatafuta kuturudisha pale, sio tu kwamba mwanadamu awe na ushirika na Mungu, lakini pia mwanaume awe na ushirika na mwanamke, urudi kama ulivyokuwa mwanzoni, na pia hata uumbaji wa Mungu uwe restored back to its nature, uweze kututii na kusikiliza sisi kama wanadamu tuliopewa mamlaka ya kumiliki, uweze kufanyika.
Kwa hiyo wanapofika kwenye Wagalatia 3:28 wanasema Paulo anapata progressive understanding, kujua na kuelewa mbali hata na mitume na wakati wa Yesu Kristo, kwa sababu walikuwa chini ya hiyo sheria na hiyo culture inayotufundisha na kutuambia namna gani ya mahusiano kati ya hizi jenda mbili zilivyo. Paulo ana get over na kusema hapana, unajua hakuna mwanaume wala mwanamke, hakuna Myunani wala Myahudi, hakuna maskini au tajiri, hakuna mtumwa au bwana, wote tumefanyika kuwa watoto wa Mungu. Kuna redemption, kuna ukombozi. Kwenye Wafilipi anasema siri hii kubwa ilikuwa imefichwa, lakini Mungu ameifunua, nayo ni hii ya kwamba Yesu Kristo ndiye mpatanishi ambaye analenda kuleta mataifa. Sisi tuliokuwa mbali, mataifa yaliyokuwa mbali yameitwa, yamekuwa ni mmoja pamoja na nani? Na Kristo, pamoja na Wayahudi. Wote tumefanyika kuwa ni kanisa la Kristo au mwili wa Kristo. Ndio siri kubwa iliyofichika. Anasema siri hii Mungu hajaifunua kwa wote, lakini sio tu kwa wenye hekima, lakini kwa wale walio tayari kuweza kuiamini. So hawa jamaa wanaiangalia Biblia kusema ya kwamba alichokifanya Yesu alirejesha ule ushirika wa kwanza. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho kilivunjwa au laana iliyovunjwa pale msalabani ni ile iliyomtenga kati ya mwanaume na mwanamke, kumfanya mmoja kumgandamiza au kuwa juu ya mwingine, na kuleta kuona ya kwamba tu wote mali ya Kristo, tu wote wana wa Mungu ambao Mungu ametuita. Na sasa kwa ujazo wa Roho Mtakatifu, sawa na unabii tuliona wiki iliyopita, Yoeli alitabiri siku za mwisho wote wanawake na wanaume watapokea ujazo wa Roho Mtakatifu, watajazwa Roho Mtakatifu. Na katika Matendo sura ya 2 tumeona mstari wa 17 ikithibitika unabii ule ukitokea, Roho Mtakatifu alivyokuja aliwajaza wote. Na hivyo anaendelea kusema katika Waefeso, na hata karama na vipawa vimegawiwa kwa wote. Sio swala la jenda, ni swala la gifting, sio swala la uongozi au no la title, lakini ni swala la function, kwamba sio kwamba ni jina ndio linalokufanya mtu we, kwa sababu mimi ni apostle basi Mungu atanipa karama na vipawa vya kiaposto. No, lile ni kwa sababu ya karama nilizonazo 1 2 3, hizi zinaniwezesha katika huduma ya kitume. Kwa sababu ya karama nilizonazo hizi zinawezesha katika huduma ya uchungaji au ya ualimu, na sio vinginevyo. Kwa sababu unaitwa mwalimu, basi sasa na acquire skills na acquire karama na acquire vipawa ili ya kwamba niweze kuwa mwalimu mzuri. Inakuwa ni backwards, haiwi katika mlolongo. So nimetumia muda mrefu kuzungumza hili ili ya kwamba tutakapofika kwenye maswali na majibu tuweze kurahisishana kidogo katika mtazamo wa kwa nini mwanamke anakuwa na huduma. Na kama umeweza kuona pia, kwangu mimi ndipo ninaposimamia, ndipo ambapo ufahamu wangu na ufunguzi wangu binafsi ukafunguliwa, kwa sababu kabla sijakutana na upinzani mkubwa kugundua kwamba kumbe sikujuaga huku duniani kwamba wanawake hawakutakiwa kuongea na wanaume, apart from even kuandikwa kwenye Biblia, yani literally sikuwahi kujua mpaka nilivyoenda Usukumani mwenyewe na ubiri zangu Injili na miaka yangu 17, nimeenda huko nikatumwa kwenda Magu niende nikahubiri. Sasa mimi naenda nikahubiri, lakini kufika pale kukawa kidogo na upinzani. Wazee wamesema hapana, huyu ni mwanamke, kwa nini anaweza atatuhubirije wote? Labda atoe ushuhuda. Akitoa ushuhuda sawa, lakini sio kufundisha. Sasa nikashangaa, nikasema, nikawaza hawa watu wametoka wapi? Najua nimekuwa Tanzania ya, lakini nimekulia kwenye nyumba ambayo baba yangu alitulea wote kuwa sawa. Kwa hiyo ile concept ya gender difference haikuwepo na sikuiona. Alitutreat watoto wote tukiwa sawa. Kwa hiyo nilikuwa na advantage. Nilipotoka kwenye ulimwengu wa lugha nyingine, nilikuwa tu casually na defend. Nakumbuka niliongea na mmoja wa prefect, alikuwa ni mmoja wa kiongozi mwenzangu, na mimi nilikuwa prefect na yeye ni prefect. So akasema haiwezekani tukawa na head girl na head boy, inabidi iwepo mmoja, yani lazima mmoja awe ni mkubwa kuliko mwingine. Kwa hiyo akapetition kwenye uongozi wa shule kwamba basi mmoja awe ni head prefect, mwingine awe ni assistant. Sasa mimi sikujua kumbe issue ilikuwa ni nini, ni gender. Ndugu yangu naye ametoka kule kusini, mahali ambapo gender kidogo is a strong idea. Haiwezekani wewe ukawa ni head girl na mimi ni head boy. No, you got to be the assistant. So tulivyo change ndio baadaye nikaona dynamics Kwamba ana uwezo wa kufanya maamuzi kabla ya kuweza kushirikiana na mimi, na pia akanipa maagizo ya mimi kutekeleza pasipo kukaa pamoja na kujadiliana na kukubaliana. So then nika realize kwamba oh, so this is a concept, it's something that is wide there. Lakini I was shocked nilipoikuta tena kanisani, na ndipo hapo nilipoanza ku seek na kutamani kujua kwamba there has to be something to understand kwa nini hivi vipawa na kwa nini ujasiri na kwa nini utayari na kwa nini wakati mwingine naamshwa usiku na unapata kabisa fundisho zima ambalo unatakiwa kulifundisha mahali unakwenda. Kwa nini Roho Mtakatifu aende to that extent, lakini iwe ni kwa kipingamizi kwamba it is not for everybody, labda iwe ni kwa wanawake peke yao na sio wanaume. So katika searching and understanding, kuangalia elimu zote, nikagota katika hii interpretation ambayo nimeizungumza au fungu hili. Lakini pia bado wengine wana back up uamuzi wao, na hii ni sehemu ya tatu katika interpretation ya scriptures. Wanazungumza juu ya narrative na perspective, yani hadithi jumla ya Biblia inatufundisha nini. Kwa hiyo wanachukua hadithi kwamba Debora, mbona Debora aliinuka akawa ni nabii, Debora aliamka akawa kiongozi, Debora aliamka mpaka kuwa amiri mkuu wa jeshi aliyeongoza jeshi la vita na kumnyanyua Baraka na kusema twende. Wanazungumza juu ya Priscilla, wanazungumza juu ya Esther. Kwa hiyo wanaangalia ujumla wa narrative, mahali ambapo Mungu aliruhusu wanawake kuwa katika nafasi za uongozi, na hivyo basi wanaweka exceptional as a exceptional cases, kwamba hii nayo kwa sababu ya mazingira inaruhusiwa. Na hivyo basi watu kama hawa au narrative, watu wenye mafungu hili wanaweza kukuruhusu kama hakuna mwanaume ambaye ni mchungaji, mwanamke anaweza kuwa mchungaji, lakini a minute mwanamume akawa mchungaji, basi yule mama inabidi a step out ili ya kwamba mwanamume achukue uongozi. Na hili limefanyika hasa kwenye wamishonari. Wanaweza wakaenda wamishonari wa mama wakaanza kazi na nini, wanaweza wakafanya kila kitu, lakini a minute anatumwa mchungaji au kiongozi mwangalizi, basi yule wale missionaries wengine kwa sababu ni wanawake lazima wa bow down au wa drop down waweze kumwachia yule mwingine, kwa sababu wanasema hii ni situational case, mahali kama hakuna jinsi basi Mungu anaruhusu, lakini kukiwa na namna basi Mungu inabidi twende kwenye mfumo wetu ule ambao tumeuzoea au ambao tumeutaka. Okay, nadhani nimetumia muda mwingi hapa kuliko ambavyo nilitamani kufanya. Then nitaruka eneo la makanisa ambayo yanasimika wanawake na wengine wasiosimika. Nadhani hili ni jambo jepesi, tunaweza hata uka Google ukapata. Yamkini mwingine wewe bado ni mshirika wa kanisa kama hilo, so that is something ambapo we can wote tunaweza tukalipata. Naangalia muda wangu hapa, labda naweza nikaongeza pointi moja muhimu, alafu kama kutakuwa na maswali tutarudi kwenye mengineyo. Sura ya 16 ya kitabu cha Warumi, tulisimama sana hapo last time, tukaangalia majina ya wanawake wengi ambao Paulo amewacommend kama watumishi wa Mungu. Sitaki kurudia tena hapo, lakini ni mstari wa muhimu sana uweza kuwa nao ili ya kwanza kuweza kukusaidia katika kuelewa somo hili kwa kirefu. Sasa nataka tuende kwenye kile kitabu cha Wakorintho sura ile ya 14, Wakorintho wa kwanza sura ya 14. Tuonane na ile mistari tata mingine ambayo Paulo ameiandika, sura ya Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 34 mpaka 35. Tuangalie kidogo, alafu tuangalie, je, hawa theoreticians wengine wana mawazo gani au wanasema nini juu ya hayo, alafu tunaweza tukamalizia hapo na kuruhusu maswali. Naomba msomaji asome. Wakati unajiandaa, pia naomba mwingine ajiandae kusoma Wakorintho wa kwanza sura ya 11 na mstari wa 5. Wakorintho wa kwanza sura ya 11 mstari wa 5. Tuanze na Wakorintho 14 mstari ule wa 28 all the way 34 mpaka wa 35.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 35 mpaka wa 36, si ndio?
34 mpaka 35.
Ndio 34 mpaka 35.
34 na
Asante.
Amina, nitasoma. Wanawake na wanyamaze katika kanisa, maana hawana ruhusa kunena, bali watii, kama vile inenavyo Torati nayo. Nao wakitaka kujifunza neno lolote, na wawaulize waume zao wenyewe nyumbani mwao, maana ni aibu mwanamke kunena katika kanisa. Amen.
Amen. Wakorintho wa kwanza 11:5.
Tasoma katika jina la Bwana.
Wakorintho, okay.
Bali kila mwanamke asalipo au anapohutubu bila kufunika kichwa, yuaibisha kichwa chake, kwa maana ni sawa sawa na yule aliyenyolewa.
Amen. Nimetaka kuleta hii mistari miwili makusudi kwa sababu sasa katika mistari michache ya last week tuliangalia Tito na katika Tito I believe na Timotheo, lakini nataka tuangalie hapa, najua tuligusia kidogo last week, lakini kwa kumaliza huu mstari ambao uko so direct na ambao umefanyika kuwa ni chanzo kikubwa cha wengi kusimamia na kusema na kukwaza. Hata mimi kama mwanamke ninaposoma then kuna kuwa na ukwakasi fulani moyoni kusema ninapingana na hili andiko, na pia ndipo wengi ambapo tukilishika na kulisoma directly tunaona ile tension ya huu mstari, alafu tuweze kuangalia ni katika hawa watafsiri wanalitafsirije hili neno, na kwa sababu hiyo kila mmoja awe na amani ya kuweza kusimama kwenye mrengo wake. Hakuna ulazima wa kusema yeye hapa ngoja tuokoleshane tuhamie ng'ambo hii au ng'ambo hii wahamie huku, lakini ni vizuri kila mmoja aweze kuwa na ufahamu kwa nini mwenzangu anaamini hivi na kufanya vile, na kwa nini mimi mwenyewe ninaamini ninachokiamini, na hivyo basi tukubaliane kushika kile ambacho tumekipokea mpaka hapo ambapo unasikia ndani ya moyo wako conviction otherwise kusema hapana, ninadhani ninaenda upande wa kulia au upande wa kushoto. So nataka kusema leo hatuna wito wa kutubisha au kusilimisha watu kuingia theory moja na kuhama theory nyingine, lakini tu ni kuelimisha na kutiana moyo kuweza kuelewana na kuweza kulikumbatia lile ambalo liko convicted ndani ya moyo wako kwa ujasiri kabisa, bila kuona hukumu kutokana kwa mtu yoyote, kwa sababu yote ni matokeo ya kile ambacho mtu amekisoma na kuweza kukitafsiri, na zaidi ya hayo yote ni kile ambacho ndani ya moyo wako kwa Roho Mtakatifu afundishaye kweli yote limekupa kusimama na limefanyika fundisho kwako na imefanyika kweli kwako na imefanyika huru kwako. No offense. So tunaona kwenye Wakorintho hapa kuna vitu vichache ambavyo tuviangalie kwenye kihistoria, lakini pia kitu gani kilikuwa kinaendelea. Kwanza kabisa kanisa la Korintho lilikuwa limejaa, lilikuwa na uhai na lilikuwa limejaa machafuko mengi. Ukisoma sura ya kwanza ya Wakorintho, kitabu chote kinazungumza mambo mbalimbali yaliyokuwa yanatokea katika kanisa, na Paulo anaandika kurekebisha. Amezungumza juu ya mahusiano, amezungumza juu ya utengano, mimi ni wa Paulo ni wa Sila, amezungumza juu ya mume na mke, mambo ya kuachana, amezungumza juu ya uokovu, umeokoka ukiwa ni single, ukiwa umeolewa au ni mtumwa, baki namna hiyo. Amezungumza juu ya utoaji, na kisha akaja kuzungumza juu ya huduma na makarama, kwa sababu kanisa hili lilikuwa limejaliwa na karama zote za rohoni, lakini kulikuwa na disorder katika kuabudu na kulikuwa na misuse ya spiritual gift. Yani watu wamefanya vipawa ni kama sasa ndio ushindani, mimi nikienda mimi leo ndo natoa unabii, kwa hiyo mwenzangu ameanza kule anataka kutoa unabii wake na wewe unapaza sauti unaweka ya kwako. Kwa hiyo kulikuwa pia na social tension kwamba hili kanisa lina uhuru katika kutumika na vipawa, lakini pia inaonekana ni kinyume na kawaida ya jamii ya kwamba kwa nini hawa kwanza wanawake wanapiga kelele kwenye ibada, wanyamaze, waende nyumbani, wasizungumze. So Paulo ana address hili swala. Ukiangalia focus ya sura ya 14 anazungumza juu ya order katika ibada.
kwamba kuwe na utaratibu linapokuja suala zima la ibada. Na kisha anazungumza kwenye mistari mitatu tofauti juu ya kunyamaza kimya. Amezungumza mnyamaze kimya, mstari wa 28. Labda twende pamoja hapa msomaji wangu, mstari wa 28 hatujausoma, turudi juu kidogo. Sura ya 14 mstari wa 28 anasemaje?
Okay. Sura ya 14 mstari wa 28 nasema hivi: lakini asipokuwapo mwenye kufasiri na anyamaze katika kanisa, aseme na nafsi yake na Mungu.
Sawa kabisa. Okay, mstari wa 30.
Lakini mwingine aliyeketi akifunuliwa neno, yule wa kwanza na anyamaze.
Na nyamaze. Okay, mstari wa 34.
Wanawake na wanyamaze katika kanisa, maana hawana ruhusa kunena, bali watii, kama vile inena Torati nayo.
Amen. Okay, so kuna hili neno la kunyamaza limezungumza nyamaza kwa habari ya kunena kwa lugha, nyamaza kwenye kutoa unabii, nyamaza kwenye nini, wanawake katika kanisa wakaulize nyumbani. So tutakuja kwenye hili neno hapa chini, lakini nimalize swala la tatu kwenye huu mstari ni swala la culture, ni swala la mila na desturi, kwa sababu ilikuwa expected katika jamii mwanamke mke, actually sio tu mwanamke mke alipo katika presence ya mume wake kunyamaza kimya na kumwacha mume wake azungumze, especially inapokuja kwenye public, kwenye kusanyiko la wengi, then anyamaze, sio vyema kuweza kuongea yeye. Lakini pia kuongea kwa sauti na kuanza kuuliza ilikuwa inaonekana si heshima, na pia ni kweli ni disruptive, unavuruga utaratibu. Lakini sasa katika huo mstari au katika hili neno, tukirudi kwenye lugha ya Kigiriki, niliangalia kidogo neno lilotumika sigatosan, silent, mwanamke na anyamaze. Huyu mwenye kunena na anyamaze. Haya maneno matatu ambayo yamezungumza ni yako, they are not gender specific, lakini ina imply au inaonyesha silence kwa ajili ya order. Ni temporary, sio kwamba ni kunyamaza kimya, no, ni kama vile unavyosema attention, be at ease. Kwa hiyo mtu ukisema attention sio ndo utakakamaa mpaka siku imeisha, hapana, lakini kuna mahali unakuwa unaregea. Kwa hiyo wakati huu hili jambo linapofanyika, yafaa unyamaze kimya. Kwa hiyo ni cultural issue ambayo wanaiapproach with that katika lugha, nayo wanaangalia wamezungumza hiyo. La pili yake katika hilo lugha, inapozungumza juu ya inapozungumza juu ya siachi wanamke kuzungumza, haizungumzii juu ya kuhubiri, lakini ilikuwa inazungumza juu ya chaos, disruptive character ya kuuliza maswali na kuanza kujibu ndani ya ibada. Argument nyingine rahisi inasema anaposema kuulize waume nyumbani, that means wamama wote waliokuwa kwenye kile chumba wameolewa. Vipi wale ambao hawakuwa na waume wanaenda kumuuliza nani? So the idea here au changamoto au conclusion niseme ni kwamba hili neno ambalo linazungumza hapa lailena, it won't be, sio swala la kuhubiri au la kutoa maagizo, lakini zaidi ni minong'ono na mazungumzo yanayoleta distraction, yanayoingilia mazungumzo halisi yanayoendelea. Kwa hiyo kama ni mchungaji anahubiri, then huku ni kelele tu, lakini umesikia baba fulani nini, so it is a disruptive conversation. Ya mwisho ni pale anaposema kama sheria inavyonena. Mstari wa 34 mwishoni anasema as the law says. Lakini tukiangalia kwenye Old Testament hakuna mahali kuna andiko au kuna sheria ambayo tunaweza tukaprove inayosema mwanamke asiongee. Kwa hiyo Paulo anaweza akawa anarifaa kwa habari ya sheria ambayo ni ya expectation, ni ya mila na desturi, lakini sio sheria kama sheria. Tukienda kwenye vitabu vya Musa hatuoni specifically mahali ambapo kuna maelezo au maelekezo ya kwamba mwanamke asiongee. Na kwa nini tunafikia kwenye uamuzi wa namna hiyo? Tunarudi kwenye sura ile ya 11 mstari wa 5 kwamba kama Paulo kweli angekuwa anamaanisha Ya kwamba mwanamke asiongee kabisa, asifundishe wala asitoe unabii au kuhutubu, kwa nini basi kwenye sura ya 11 mstari wa 5 ana affirm, anasema mwanamke anapoomba au mwanamke anapoprophesy, anapohutubu, anapotoa unabii ndani ya kanisa bila kufunika kichwa chake, yuaibisha kichwa chake mwenyewe. Kwa hiyo swala ilikuwa hawa watu wanafanya hiyo huduma, lakini kimila na kidesturi, basi funika kichwa unapofanya hivyo, kwa sababu ndiyo mapokeo yetu. Na inapofika sura ya 14 anazungumza oda wakati wa ibada, ya kwamba si vyema kuingilia, kuintercept mazungumzo wakati ni wakati wa kuweza kupokea, badala ya kuulizana ulizana wakati wa ibada, basi rudi nyumbani, nenda mkaulizane hayo maswali, muweze kutafsirishana kila mmoja na mwenzake deeply. So nataka niishie hapa kwa sababu ya muda wetu, na niweze kufungua ukumbi wetu kwa ajili ya information nyingine yoyote au maandiko yoyote ya nyongeza au swala lolote. Nitarudisha labda kwa mratibu ili aweze kutuongoza kwenye kipindi hiki, lakini binafsi ningependa kusubmit haya ambayo nimeyazungumza. Kama kuna maswali zaidi, ningependa uwe huru hata kunifikia binafsi kuweza kuongea na kuzungumza. Ninakukaribisha. Niko bado, I'm humbled, like I am standing corrected. Ningependa kuweza kupokea elimu, kupokea ziada, kupokea lolote lile. Sizungumzi haya ndio kwamba ni final say, ndivyo ilivyo. Hapana, siwezi kusema asema Bwana wa majeshi juu ya hili. No, ninataka kusema yasema mafundisho na maandiko ambayo tumeweza kuyapokea kutoka kwenye schools za theology tofauti kuweza kufikia conclusion tulizozifikia. Again, nataka niseme usijisikie vibaya kutoka kwenye, kama uko mrengo wa aina yoyote ile. Ninachoamini zaidi beyond doubt ni kwamba katika kanisa, katika mwili wa Kristo, katika kipindi hiki Roho wake mwenyewe hutuongoza. Kuna wengine anawaongoza kabisa na kuwaleta mahali ili kuweza kuaccommodate mafundisho au namna tofauti tofauti, na it is not our place kuweza kujudge, lakini Biblia inasema tusimzimishe Roho Mtakatifu. Ikiwa Mungu anachochea, anaita na kukuleta katika nafasi ya kuweza kutumika kwa namna fulani, na unajua ni beyond doubt, pasiwepo na any limitation ya kibinadamu ambayo haiko direct katika mwelekezo wa Mungu kukuzuia kuweza kufanya hivyo, kwa sababu kufanya hivyo ni kumzimisha Roho, kufanya hivyo ni kutuzuia sisi tulio mwili wa Kristo kupokea kutoka wewe kiungo cha Kristo kile ambacho Mungu amekupa. Na mwisho wa yote tukumbuke, sio wote tulioitwa kuweza kuwa ni viongozi wa mbele na kutoa maagizo, lakini kila mmoja amepewa sehemu. Kuna ingine ya masaidiano ambayo hakuna anayeweza kufanya lile la mbele, hilo la utumishi, hilo la uchungaji, pasipo huduma zote za mawasiliano kuweza kufanya. Ninachotaka kusisitiza ni kwamba as long as wewe umefanyika kiumbe kipya, mwili wa Kristo, wewe ni kiungo cha mwili wa Kristo, usikubali kukaa bila kutumika kwa kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Unapofanya hivyo, usiwe kama Mkorinto ambaye unataka kuleta ushindani, kuonyesha wanaume wamezidi, nitaonyesha kwamba na sisi tunaweza kutafsiri, na sisi tunaweza kuwa wachungaji, na no, sio ushindani. Hapana, usifanye kwa mashindano, fanya kwa unyenyekevu kama tulivyofundishwa, kila mmoja akimhesabu mwingine kuwa bora kuliko yeye, tukifaidiana, tukiongamanishwa, hata utimilifu wa Kristo uweze kuonekana katika maisha yetu. Mungu atubariki na kutusaidia katika hilo. Amen.
Amen. Amen, amen, amen. Sana sana mtumishi wa Mungu Mchungaji Catherine Abihudi, kiongozi wa ile ministry inaitwa Calvary International Gospel Church, iko pale Chi-Town, hiyo ni Chicago, Illinois, huko Marekani, kufundisha vizuri kabisa katika somo hili. Title tata kabisa hii inasema Biblia inasemaje kuhusu mwanamke kuwa mchungaji. Sehemu ya pili na ya mwisho, amefunga tai hapo, lakini tunapata nafasi kwa siku ya leo ya kuhakikisha kwamba hatuondoki na dukuduku, tunaita maswali na majibu, lakini at the same time taa ikiwa imekuwakia katika yale ambayo umeyasikia kwa siku hii ya leo, ama katika sehemu ya kwanza ile aha moment, basi usiwe naye mchoyo, share na wengine, ili na sisi tuweze kupata ile aha moment ambayo umeweza kuipata. Hiyo part tunaita changizo. Lakini cha kwanza utaangalia simu yako, utabonyeza alama ya nyota nambari 6, yani star 6 Mara moja tu utakuwa hewani. Jina la kwanza pale ulipo, tuna kabisa ndani ya dakika 2.5 mpaka 3 unaweza kuuliza swali lako vizuri. Atakayejibu kama atakuwa ni mchungaji Abihudi ama watumishi wengine watapata nafasi hiyo kwa dakika hizo hizo 3. Karibu tuendelee.
Bwana asifiwe.
Amen, amen, amen. Tuanze na Brother Allen, karibu.
Yeah, namshukuru sana mwalimu kwa somo zuri. Yeah, mimi swali langu lilikuwa kwamba baada ya Paulo kusema vile kama ilivyoandikwa katika Torati, tukaenda kwenye Torati hatukukuta kile Paulo alichosema kama imeandikwa katika Torati. Kwa nini tusiangalie Wayahudi? Je, kama Myahudi walikuwa wanafanyaje? Sijui nimeeleweka?
Yes, nafikiri umeeleweka kwamba
Katika shule ya maarifa, yani katika ile shule ya maarifa kwamba Paulo kasema kwamba imeandikwa katika Torati, lakini katika Torati haionekani, lakini bado Paulo ni Myahudi. Je, katika mila zao walikuwa wanafanyaje? Inawezekana kwamba alisema kwa sababu ni mila zao ambazo hazikuandikwa katika Torati. Amen, amen.
Asante sana. Nafikiri ni ile Wakorinto wa kwanza 14. Na umeweza kumsikia mtumishi akiuliza swali hapo. Kama kawaida tunaanza na audience. Hebu tuanze pale kabla sijaja kwa mwalimu. Umeweza kulisikia swali hilo akimnukuu Mtume Paulo alipokuwa anazungumza kwa mwanamke akae kimya kama vile ambavyo Torati imeagiza ama imeandikwa. Swali lako umeweza kulisikia, hebu jaribu kulichangia hapo. Simu yako ipo katika mute, alama ya nyota nambari 6 itakutoa katika mute. Jina la kwanza, karibu tuendelee. Ruksa kuwa mtu wa kwanza kuchangia, usiogope. Kama mwalimu alivyofundisha kwamba hatupo kwenye right or wrong kwenye hili, but tunapeana pande zote mbili za sarafu ili tuweze kufahamiana kwamba kwa nini nani anafikiria vile katika ufahamu wake. Ipo ambaye anajaribisha hapo? Kama unazungumza na sija kwa technology, inawezekana bado unazungumza katika mute. Angalia simu yako, unabonyeza alama ya nyota nambari 6, yani star 6 mara moja tu, ndio utakuwa hewani. Karibu. Okay. Zaidi ya watu 55 na kuna kichwa mwalimu, nije kwako.
Okay. Asante sana mchangia hoja muuliza swali, nashukuru, it's a very good question. Na again ni vizuri kufanya hivyo na kuweza kuangalia kama ilivyoandikwa kwenye Torati, lakini definitely hakuna mstari ambao tunaweza kurefer.
Bwana Yesu asifiwe.
Subiri kidogo dada Evangeline, subiri kidogo, mtumishi alikuwa ameshaanza, nitakuja kwako. Subiri kidogo, endelea mtumishi.
Asante. Kwa hiyo ni vitu viwili tena tunafanya the same approach katika kutafsiri. So inabidi tutafute, je, kweli Paulo alikuwa anamaanisha nini? Kwa hiyo kwa kufanya hivyo tutarudi kule, na tunakaporudi kule kwenye sheria hatutabaki kwenye sheria, lakini tutaangukia sasa kwenye culture, kwamba mila na desturi ya Kiyahudi inasemaje. Na hapa tumeona ya kwamba sasa kwenye tafsiri ya upande wa pili sasa tunarudi pale, okay, swala la mila na desturi katika ukombozi ambao Kristo Yesu amekuja kuufanya ni tofauti, kwa sababu tayari lazima tutambue ya kwamba mila na desturi yani kila mahali ziko tofauti sana. Yani tukisema wote tule kama Wayahudi kosha chakula ya, hatuwezi. Sasa mimi nitaachaje ugali niende kwenye kosha? Umeona? Kwa hiyo kwenye wider interpretation tunaweza kusema tunaweza kufanya hivyo na tukafika kwenye conclusion ni kweli kabisa kwenye sheria au mapokeo ya wakati ule, hata wanawake na wanaume kwenye sinagogi kwenye hekalu walikuwa hawaingii sehemu moja, walikuwa wametenganishwa. Kwa hiyo then kuna vitu vingi ambavyo vingine tunaweza tukavipekua na kuja kugundua kwamba sasa hawa ilikuwaje wakati wa Paulo wako kwenye chumba kimoja mpaka huyu mwanamke anauliza na mume wake ndani humo humo. Umeona? Kwa hiyo kwa sababu hatuna video ya kurejea kuhakikisha scenario ilikuwa inaendaje, wote tutabaki kwenye speculation. So tutafanyaje? Tunafikia uamuzi wa kuona kwamba okay, kwa sababu mila ya Kiyahudi ilifanya hivi, basi na sisi tuna adapt ile mila. Tunasema Paulo alichokuwa anamaanisha wanawake msiongee na msiwe na uongozi katika kanisa hili, tunakubaliana, tumemaliza. Na mwingine anasema kwa sababu siwezi kuona pinpoint hapa Paulo anarifaa nini. Na pamoja na hili kuna swali lingine ambalo limebaki hewani hata wanatheolojia kuweza kuitafsiri aliposema kuvaa kilemba kwa ajili ya malaika.
Kwamba what ni malaika gani ambapo what did he really mean? Kwa hiyo tunarudi pale pale tena, na hao upande mwingine anasema hapana, ili ilikuwa ni cultural issue, na hivyo sisi hatutaliangalia, tutabaki kwenye hermeneutical tuweze kuangalia, je, Roho wa Mungu, je, kazi ya neema na kazi ya msalaba inasema nini juu ya hili katika mila na desturi tulizokuwa nazo, ili ya kwamba ili andiko liwe applicable. So kwa kifupi naweza nikajibu hivyo, lakini yes, it's a good approach kwa ajili ya kuprove your point ya sheria.
Amen. Asante sana. Nako kuna mchangaji mwingine akiwa karibu pale, naomba niruke all the way to California. Dada yangu ufahamu, karibu tupe baraka ufahamu katika swali hilo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naona kama mama mchungaji amejibu kidogo hapo nilichokuwa nataka kuuliza, kwamba kwa hiyo hairuhusiwi kabisa mwanamke kuhutubu bila kufunika kichwa, lakini hapo naona kama ameelekea kujibu kwamba hiyo ilikuwa ni culture, kama culture vile watu wanafanya.
Amen, amen.
Sasa sijui kwa sasa hivi, nataka nielewe kwamba mwanamke anaweza kusimama madhabahuni au kwenye utajirisho, watu wengine wanasema utajirisho, bila kufunika kichwa akahutubu.
Amen. Sasa hilo nitachukua kama swali independent, naomba usubiri kidogo ili nione kama kuna lingine.
Alafu kitu kingine la pili, ya jingine wanasema kuna mstari kwenye Biblia unasema kwamba hatupo chini ya sheria tena.
Aha.
Kwa hiyo kama hatupo chini ya sheria, vile vitu ambavyo vilikuwa viko vinawabana sana wamama, labda wasifanye hivi na hivi, naona kama tunaambiwa hatupo chini ya sheria, ni kama vile, na hilo ni mojawapo, kama vile watu wanaposema labda siku ya Sabato watu wasile, wasinywe, wasifanye nini. Sasa kuna mahali wanasema hata mbuzi wako akidondoka siku ya Sabato utamwacha, mtu wako anaumwa siku ya Sabato utamwacha. Lakini kuna maandiko sehemu yanasema, Bwana Yesu anasema hatupo chini ya sheria tena. Kwa maana hiyo, kama hatupo chini ya sheria tena, ina maana hatupo hata chini ya sheria ya kufunika vichwa ili tuweze kuhutubu.
Asante. Haya. Basi kama nilivyosema itakuwa ni swali la pili independent hilo. Nirudi kwa Brother Allen, alikuwa na swali lake la awali, mchungaji alipata nafasi ya kulichangia. Brother Allen, katika swali lako lile la awali, tuko sawa? Tumefika somewhere?
Yes, tumefika. Asante sana mwalimu, asante sana dada pia uliochangia, shukrani.
Muulizaji wa swali la pili na la tatu hapo amezungumza kuhusu utumishi wa wanawake na akapita kule kwenye kufunika kichwa na akasema katika Biblia kuna sehemu inasema kwamba tuko chini ya sheria, akapita na mifano ya Sabato na kadhalika.
Amen.
Katika hilo swali, kabla sijaenda kwa mtumishi, najua muda unakaribia kukimbia, nimkaribishe mtu mwingine ambaye anaweza kujaribisha kuchangia hilo kwa dakika mbili. Karibu, unaonaje katika hilo?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu dada Mese kwa dakika mbili.
Amina. Asante kaka Jerry, asante pia mwalimu kwa kutufundisha, asante pia muuliza swali. Mimi nitachangia kwa uelewa. Kutokuwa chini ya sheria. Pamoja na hayo yote, nina kutokana na mafundisho, sababu hapa tunachoongelea zaidi ni ile kwamba je, mwanamke anaweza kuwa mchungaji? Sasa ukikaa katika hiyo, inaonekana kwamba toka tulivyofundishwa inategemea na mtu unavyoamini, kwa sababu mtumishi ametufundisha au ametusomea mistari ambayo kuna ambao wanaamini otherwise na kuna ambao wanaamini vile. Kwa hiyo inabidi mtu vile anavyoamini ndivyo atakavyosimama, kwa sababu ndio hatuko chini ya sheria, lakini mtu mwingine anaweza kusimamia kwamba mwanamke inabidi akae kimya, kwa sababu ndivyo anavyoamini. Kwa hiyo mimi ninavyoamini ni kwamba bado tuko kwenye hali ambayo kidogo inatutatanisha, kwa sababu mara nyingi tunasema Biblia inasemaje. Sasa kama Biblia bado inatupa pande mbili, inakuwa kidogo inatuchanganya, kwa sababu kama Biblia bado inatupa kwamba mtu utakavyoamini, kuna wengine wanaamini kwamba mwanamke anaweza kusimama na kuhubiri, na wengine na Biblia inatuambia kwamba kuna wengine tena wanaamini kwamba Roho Mtakatifu atakavyokuongoza, kwa sababu Roho ni huyo huyo atakuongoza, kama ana neno atakupa neno, utaenda kulihubiri. Kwa hiyo kidogo inakuwa inatuchanganya katika hilo, kusimama katika sheria inakuwa ni ngumu. Labda niachie na wengine waweze kuchangia. Amen.
Asante sana katika njia lako hilo dada Mese. Yupo mwingine kabla sijamkaribisha mwalimu?
Nimekusikia hapo New Jersey, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Amen. Amen. Mimi naongezea tu hapo kwanza namshukuru sana Mama Bishop Abiudi kwa kutufundisha vizuri sana. Na
Samahani, nitakubana kwa dakika 2 kwa sababu kuna mwingine anakuja nyuma yako. Endelea.
naongezea hapo kwa dada Mese kwa sababu kama Biblia inavyosema kwamba neno la Bwana hakuna ambalo litapunguzwa au kuongezwa, yani halitatenguliwa. Na tunajua kwamba Bwana Yesu hakuja kutengua sheria yoyote, bali alikuja kuikazia kabisa. Sasa hapo mtu anaposema kwamba labda hatupo chini ya sheria au labda hiyo ilikuwa ni imani za zamani au ilikuwa ni imani za makabila, kidogo hata mimi waga natetewa hapo kidogo, kwa sababu hivi vyote vinavyosema vimeandikwa kwenye Biblia. Amen.
Amen. Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu, dada Olivia kutoka pale New Jersey. Nimeona line hapa Texas inamulika mulika hapo kaka mdogo, mchungaji Mwakatumbula na kutambua.
Hello.
Karibu.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen, amen. Kwa sababu ya muda ningeomba tu labda nichangie mara moja, lakini namshukuru sana mtumishi wa Mungu Pastor Abiudi, amehubiri vizuri na amefundisha vyote vizuri kabisa. Lakini pia ningependa tu kusema kwamba kuna sheria na taratibu, na kuna muda watumishi wa Mungu wanakuwa wanatoa taratibu ambazo unaweza tukatafsiri kama sheria, na hizi taratibu zinakuwa zinatolewa ili kuweza kuweka ustaarabu na miundombinu mizuri ya ibada na jinsi ya kuweza kuishi pamoja kulingana na muda, jamii na culture, ambapo pia huu utaratibu muda mwingine unaongozwa na uwezo wa Roho Mtakatifu, na ndo maana katika vipawa mbalimbali vya Roho Mtakatifu kimojawapo ni hekima ya jinsi gani ya kuweza kuishi. Kwa nakuta ya kwamba Paulo anaongea haya mambo kulingana na ile jamii na utaratibu, kwa anatoa utaratibu, sio sheria, ambao muda mwingine hizi taratibu zinabadilikaga kulingana na majira na nyakati. Lakini kwa tuko chini ya sheria, lakini haimaanishi ya kwamba twende kanisani na vinguo vifupi, twende kanisani tumevaa vipedo, tukose ustaarabu. No, kuna utaratibu ambao unaweza usiandikwe, lakini ndio maana kunakuwa kuna roho ya wisdom ambayo inawekwa ndani ya viongozi na nini kuweza kutufundisha. Ingawa siku hizi imekuwa sio kitu kimoja ambacho kimeandikwa, ndio maana tunapishana sana, lakini still bado kuna utaratibu mzuri ambao lazima ufuatwe. Kwa maana hiyo naungana sana na pasta ya kwamba roho imeshuka kwa wote wenye mwili, kwa wanawake na kwa wanaume, na vipawa vinashuka kwa wote na wote wamtumikia Mungu. Lakini pia lazima tuelewe ya kwamba kuna utofauti kati ya utaratibu na sheria. Mungu awabariki sana na asanteni sana.
Asante sana mchungaji Mwakatumbula. Sasa nitarudi kwa mwalimu aweze kupita katika sehemu hiyo ya swali. Nilikuwa natarajia kwamba kuna mtu atakuja atachapa kwamba Agano Jipya lilivyokuja lina maana hii, lakini naona watu hawajapita huko. Mwalimu, umesikia kwamba kuna wengine wanasema kama maandiko kama yanachanganya. Sasa tusikilize kipi? Karibu. Takupa dakika 2 tumalize.
Nilikuwa nasubiri wewe umalizie, maana wewe hujachangia wewe. Nimeona hiyo jibu unao, nitakuacha uje umalizie, lakini asante kwa wote waliorejea. Actually sasa hata nimepotea kwenye swali lilianzia wapi na tuko wapi, but labda ni refer kwenye swala la kuvaa vilemba. I believe tulikuwa hapo, right?
Yes, kwamba wanaosema kwamba vipi swala la kuvaa kilemba kutokuvaa kilemba, na lile andiko linalosema kwamba lile andiko linalosema kwamba nini?
Na yes, ya kutokuvaa
Kwamba hatuko chini ya sheria tena.
chini ya sheria, okay.
Yeah.
Yeah, hilo actually hilo litakuwa ni somo la peke yake again, kama mtumishi alivyomalizia swala la sheria na lenyewe katika sheria ambazo Mungu alizitoa na sheria ambayo marabai waliongeza au wamezungumza kwa ajili ya kuweza kuleta utaratibu katika jamii. Kuna layers nyingi ambazo ni lazima kuzipitia kuweza kuona, na ndio maana ni ngumu sana kuweza kusema tu sentensi moja na kukava kila kitu. Kwa hiyo na fem kabisa hatuko chini ya sheria. Kristo amekuja kukamilisha sheria, na ndio maana yeye akaziminya zote akaziweka kwenye mafungu mawili: mpende Bwana Mungu wako kwa kila kitu, penda jirani yako. Ukishapenda jirani yako, hizi namba zingine zote zinaingia ndani. Hukwaziki tena ukiambiwa Bwana, hapana, mimi ukivaa nguo fupi kwa kweli moyo wangu unalipuka. Oh, kweli Kwa sababu ya pendo unaenda una change, kwa sababu unamfikiria mwingine kuliko nafsi yako mwenyewe. Ukiambiwa bwana, hapana, hizi style za rangi nyekundu na nyeupe, mara leo blue na pinki zinatuchanganya, hata kuhubiri tukiangalia tunapotea, funga kichwa. Kwa sababu ya pendo unaenda unafunga kilemba, no condemnation. Hiyo ndio upendo ule Yesu Kristo alikuja kufundisha, sio wa sheria ya kuweka upanga, this is what and this is not, lakini wa neema ukiongeza na upendo kwa ajili ya kuleta nini, harmony, kuleta umoja, kuweza kuleta function katika mwili wa Kristo. So nikirudi kwenye swala la culture la vilemba, it's very interesting kwamba hata sasa hivi ukiangalia, na hata sisi wengine tumeiga hiyo mila na desturi ya kununua zile nini wanaita prayer cloth ya vitambaa vya maombi. Tunaona mbona makuhani wanaume kabisa na ndevu zao wanaenda pale, lakini wanafunika kichwa, ndio wanaanza kusoma, ndio wanaanza kuongea, kama umeweza kuona. So culture inabadilika na culture ina interpretation tofauti. Siwezi kusemea directly juu ya je, mwanamke lazima afunge kilemba au sio lazima, ila naweza nikalijibu kwa namna hii ya kwamba nayo pia ni adaption ya culture. Tunaweza tukasema literally kwamba ndivyo ilivyo Paulo alisema na wote tufanye hivyo, tumemaliza. Lakini pia kuna ile swala la kuweza kugundua au kujua ya kwamba je, anaposema let's say kwamba mstari wa 12 anasema authority over their own head, kwamba mwanamke anaaibisha mamlaka yake. Kwa hiyo vilemba vilikuwa vina express mamlaka. Nikivaa ya rangi ya pinki, sisemi ndivyo ilivyokuwa, natumia tu mifano, mimi ni bikira au mimi ni single lady ambaye ninaishi chini ya mamlaka ya baba yangu. Nikivaa ya blue, mimi niko engaged. Kwa hiyo wakaka kaeni mbali na mimi, tayari kuna mtu ameshalipa posa. Nikivaa ya purple, oh, mimi ni Mrs wa mtu, kwa hiyo usiniangalie kijicho namba mbili mbili, tayari nina mamlaka yangu ninatembea nayo. Nikivaa nyeusi, jamani, mimi ni mjane, nimefiwa, nishakuwa na mume wangu lakini nimefiwa, niko peke yangu. Kwa hiyo pia mniangalie kama nani, kama mjane. So ilikuwa ina express, jamii nzima inaweza kuelewa kwa nguo tu ya mtu aliyovaa. Kwa jamii zetu za Kimasai hilo ni jambo la kawaida sana. Kuna shanga fulani sio kila mtu anavaa. Kwa hiyo ni mama, kuna zingine uvai, we unaongeza zingine, wewe kama hujachumbiwa au uko umeshachumbiwa unavaa za namna tofauti. So culture kwa leo, mfano rahisi naweza nikasema ni sawa na mimi mke wa watu wa miaka 30 na watoto wangu watano na wajukuu, nimesimama pale mbele na ubiri mwenyewe, niko nimetoka sopsop, sina kilemba, nimetoka saluni, alafu sina pete mkononi, alafu hapo ndio niko nje nchi za watu na mister amebaki pembeni. Kwa hiyo kijamii ya kisasa tunaweza tukasema usiende kuhubiri bila pete ya nani, ya ndoa mkononi. Tuna hizo discussion, je, kuvaa pete ni nini? Kwani ni Biblia? Hatuisomi kwenye Biblia popote, lakini culture imenormalize. Nikiona pete katikati najua oh, binti tayari ana nini, ana mchumba, so ehe, when is the wedding, you engaged when? Lakini nikiona peupe najua tu ni bado. Nikiona pete ya ndoa najua shikamoo mama, baba, ehe, heshima yako, kwamba tayari ndoa inaheshimiwa kwa hawa watu kwa sababu ya ishara zinazoonekana kwa nje kwa ajili ya kile kilichomo ndani. So naomba tena nirudi na kusema kama mtumishi wa Mungu alivyosema, tukubaliane na normality ambazo tunaziweka katika jamii zetu na miongozo ambayo viongozi wa mahali hapo wameweza kuiweka ili ya kwamba ibada ziwe za amani. Tunapishana kila mahali duniani, kuna mila za kila namna, na wote mbinguni tutakwenda. Biblia inasemaje mwisho wa Ufunuo? Kila kabila, lugha, kila taifa tutakuwakilishwa kule mbinguni. So mimi kilio changu ni kwamba asiwepo mmoja ambaye atabaki eti kwa sababu ya kitu kingine chochote. Kiu ya kila kiongozi iwe kuhakikisha ya kwamba kila mtu ana uwezo wa kuweza kumwona Mungu na kufika katika ile hatima Mungu amemuitia. Hivyo basi, badala ya kuua na kuchinja, badala ya kukata na kufukuza, ninaweza kuembrace na kuona na kuelimisha na kufundisha na kuelekeza, kuona ya kwamba hii ndiyo njia yatupasa tuenende, ili ya kwamba utumike vyema katika mwili wa Kristo. Vivyo hivyo na sisi kama mwili wa Kristo tusio wa binafsi kwa kutaka misimamo yetu, lakini tukubali kuweka vitu vingine chini ili tufanyike baraka kwa ule mwili wa Kristo ambapo Mungu ametutuma tuweze kutumika. Amen.
Amen. Amen. Amen. Sasa mtumishi, kwa jibu lako zuri hilo, very detailed, lakini kwa sababu ya culture zetu lazima nirudi kule California kwa dada yangu Fahamu wa Baraka, nifahamu kama tuko pamoja kabla sijailisha kipindi kwa siku ya leo kwa sababu ya muda. Dada yangu Fahamu pale California, jibu umelipata?
Tuko salama?
Nimelipata. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru wote waliochangia na walioweza kutufundisha. Namshukuru zaidi mama mchungaji Eliudi kwa mafundisho haya mazuri. Kwa kweli anaongozwa na Roho Mtakatifu. Tumeweza kupokea na naamini kila mmoja amepokea sawa sawa na jinsi alivyofungua moyo wake. Amina.
Amen. Amen. Asante sana katika hilo. Basi kwa sababu ya muda naomba niweke nukta, lakini kabla tujatawanyika kama kawaida, yapo mengine matatu. Cha kwanza nitamkaribisha kwa mara ya kwanza kwa siku ya leo mtumishi wa Mungu, mchungaji kiongozi wa makanisa Umoja, Reverend Dr. Absalom Nasua atatoa nasaha zake, and then atamkaribisha kiongozi wetu wa outreach kutoa declaration, then atarudi atatoa baraka zake za kutuarisha kipindi, and then nitakuja kuagana nawe. Naomba subiri. Karibu Dr. Nasua.
Amen. Asante sana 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 Brother Jerry, lakini nichukue nafasi hii kulishukuru dawati zima la Bible Study chini ya Prisca Mungai Mshana, wewe Brother Jerry, Hilda Byabato, Jimmy Msemo pamoja na Alan kwa kazi kubwa na nzuri mnayoifanya. Mungu awabariki sana.
Amen. Amen.
Amen, amen, amen.
Pia nichukue nafasi hii kumshukuru sana sana mtumishi wa Mungu Bishop Catherine Abiudi kwa kweli kwa kulifundisha hili somo kwa uelewa wa hali ya juu sana sana, na ni matumaini yangu kwa kweli kama mtu bado una swali utasikiliza recording, lakini pia amekuwa mwazi kwamba unaweza ukamreach out kwa ajili ya ushauri, kwa ajili ya kujadiliana, kitu ambacho ni kikubwa. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu.
Amen. Thank you.
Amen. Na mwisho sasa ni washukuru watu wote kabisa ambao wameweza kuuliza maswali, kuchangia. Mungu awabariki sana sana.
Amen.
Basi amen. Kwa hiyo sasa turudi sasa kwa dada Sofia au Pastor Mangesho atuongoze kwenye declaration, alafu baada ya hapo nitatoa baraka za mwisho kwa siku ya leo. Karibu kiongozi wa outreach.
Amen, amen, amen. Dokta, Mungu akubariki sana. Wow, asante sana Pastor Abiudi, Bishop, Mungu akubariki. Ninaendesha, naomba mtumishi wa Mungu kaka Jerry Mkony unisaidie msaada wa kunisomea neno wa Efeso 5:11 na Bwana atakubariki sana.
Amen. Ngoja nifungue Biblia yangu haraka haraka hapa.
Amen.
Alikuwa ni Waefeso 5
11.
Amen. Waefeso 5:11 nitasoma kama ilivyoandikwa. Wala msishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza, bali myakemee. Wala msishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza, bali myakemee. Amen.
Amen. Tunakwenda kukemea roho zote zilizo nyuma ya Halloween katika nchi ya Marekani, katika state yako, kwenye familia na hata kwako mwenyewe na kwangu mwenyewe, na Bwana atubariki. Twende mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu,
Baba, katika jina la Yesu tunajitenga na roho ya Halloween katika nchi ya Marekani na katika state ya Texas.
Baba, katika jina la Yesu, Mungu wetu na Baba yetu, tunaendelea kusimama kupinga roho zilizoko katika Halloween.
Bwana, roho hii ambayo iko nyuma
Kwa jina la Yesu, roho zote za giza, za kishirikina, za kichawi tunazipinga kwa jina la Yesu.
ya jambo hili tunakwenda kuisambaratisha katika jina la Yesu.
Hazina uwezo, hazina mamlaka
Tunatangaza kwamba siku hiyo haina nafasi
Baba, tunachukua
katika jina la Yesu.
katika nchi ya Marekani,
watoto wetu
Baba, umeagiza kwamba tusishirikiane na matendo ya giza kwa jina la Yesu.
siku hiyo haina nafasi katika nchi yote duniani, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Baba Mtakatifu, tunawang'oa watoto wetu
Tunakwenda kutangaza ya kwamba roho
watoto wetu
kutoka katika Halloween wakiwa mashuleni, kwa majirani, kwa ndugu na marafiki.
ya Halloween haitakwenda kuwa na nguvu katika nchi ya Marekani wala state yetu ya Texas.
Baba, tunazuia kabisa watoto wetu, tunawafunika kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu ninakataa kwenye mitaa, ninakataa kwenye nyumba, ninakataa kila mahali roho hiyo kufanya kazi katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Baba Mtakatifu, tunakushukuru, tunasema asante Mungu wetu katika jina la Yesu.
Baba na Mungu, naomba na kushukuru.
Haleluya, asante Yesu.
Amen, amen, amen. Karibu na Bwana atakubariki sana mchungaji.
Amen,
Amen. Basi Mungu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, yeye ambaye ahadi zake ni kweli naamini siku zote kwa watoto wake, awalinde, awatunze na awafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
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 amen, amen, amen.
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 Sana sana mtumishi wa Mungu, mchungaji kiongozi wa makanisa Umoja, Reverend Dr. Absalom Nasua, kwa nasaha zako na kutufungia kwa sala ya jioni. Kipindi hiki na maseme dawati inachukua tena nafasi nyingine kumshukuru sana sana mtumishi wa Mungu mchungaji Catherine Abihudi yule yule wa Calvary International Gospel Church pale Chicago, Illinois, kwa kuwa nasi katika majuma mawili, somo kubwa, somo zuri la kusisimua, na naamini kabisa kwamba kwa kweli mtaona jinsi gani ambavyo kwa amejiandaa kikamilifu katika somo hili. Utaweza kupata mengi zaidi na zaidi utakaposikiliza tena recording hizi zile ambazo tutatuma katika makundi yetu ya WhatsApp ama vivyo kwenda kuchungulia kesho katika page yetu ile ya YouTube inaitwa Umoja Church Bible Study. Ingia pale, subscribe, piga kengele, kila tunavyoweka vitu utakutana navyo pale. Nichukue nafasi kuwashukuru wote ambao tumeweza kwa pamoja mwanzo mpaka mwisho kwa siku ya leo. Nitaanza na wasomaji wetu, Mchungaji Lilian Joseph kutoka pale Houston, Texas, na Brother Jimmy James kutoka pale Kentucky, Brother Allen katika swali lako zuri, dada Ufahamu wa California kwa swali lako vile vile, dada Messi kwa changizo lako kutoka pale Connecticut, Mwalimu Olivia Andrews New Jersey kwa changizo lako, Mchungaji Elia Mwakatumbula kutoka hapa Dallas, Texas kwa changizo lako, na chukua nafasi kuwatambua baadhi ya watumishi ambao nimeona wameweza kuingia katika kipindi kwa siku ya leo. Of course umemsikia mtumishi wa Mungu Reverend Dr. Absalom Nasua, hukumsikia lakini alikuwepo mchungaji Elisha Mangesho kutoka pale Tulsa, Oklahoma, mchungaji Mwasambungu nimeshamtaja tayari, mchungaji Lilian Joseph, lakini vile vile karibu tena mchungaji Nancy Mongi, karibu vile vile tena mchungaji Bupe Mwakamela, mchungaji Mwakatumbula nimeshakutambua, pamoja na mwalimu Andrews, dada Sofia umeweza kumsikia akituongoza katika declaration ile, pamoja na Minister Jessica Kataria kutoka hapa Dallas. Basi kwa niaba ya wenzangu wote wa dawati hili la Umoja Church Bible Study, dada Prisca Mungai Mshana, dada Hilda Byabato-Curry, Brother Jimmy Msemo na Allen Mphuru, naitwa Jerry Mkony. Tuwatakie wote ambao Bwana, tukutane tena wiki ijayo katika kipindi kipya cha kipindi chetu hiki cha Bible Study. Kumbuka basi kuisha kipindi hiki ni mwendelezo vipindi vingine vinavyojia kwa hisani ya makanisa Umoja. Prayerline itakuwa hewani kama kawaida saa 12 asubuhi katika namba yetu ile nyingine ya Prayerline. Amani ya Bwana, tukutane tena wiki ijayo. Amen.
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 Amen.